Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
وأن الله سبحانه وتعالى يجعل هذا المجلس المبارك مجلس خير ونور وسر وبركة، يمدنا فيه بمدد الحبيب صلى الله عليه وصحبه وسلم، وينظر إلينا بعين الرحمة وعين الرعاية وعين الولاية، يتولانا بما هو أهله، إنه أهل التقوى وأهل المغفرة، ويجعل الحضور التام نصيبنا في هذا المجلس الكريم. أن الله سبحانه وتعالى ينظر إلى قلوبنا بعين الرحمة التي نظر بها إلى قلوب أحبابه وإلى قلوب أوليائه وأصفيائه من طلابه، وأن الله سبحانه وتعالى لا يصرفنا من مجمعنا هذا إلا بقضاء الحاجات وغفران الذنوب والسيئات. أن الله سبحانه وتعالى يثبتنا أكمل الثبات ويثبتنا في ديوان أهل الإخبات، وما نويتموه وما نواه الحاضرون وما نواه رسول الله لنا ولأمته إلى يوم الدين، وما علمه الله من صالح النيات في غامض علمه الأزلي القديم، جامعة لخيرات الدنيا والآخرة وحسن الختام وبلوغ المرام على وجه التمام. وإلى حضرة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الفاتحة.
Ukianzisha badilisha ibada,
Tuombe inshallah Sheikh Hamid tumalizie dua.
Jamani, huyu Sharifu kashikilia na mimi lazima nisome tena. Ananiambia, ananiomba eti huyu ananiomba mimi. Basi Mungu anaona kama mimi nafaa kuombwa na yeye au mimi nimuombe yeye, lakini mimi nitawasali kwa Mwenyezi Mungu kupitia yeye na babu zake mpaka kwa mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aifungue shughuli hii kwa kheri na kisha aihitimishe Mwenyezi Mungu kwa kheri. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، لمن كان كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله ولما رأى المؤمنون الأحزاب من المؤمنين رجال من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم. إن الله كان غفورا رحيما. ورد الله الذين كفروا وكان الله على كل شيء قديرا. صدق الله العظيم.
وبركاته. الحمد لله والحمد دائما لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله وعلى آله وصحابته ومن والاه، ما بعد. يا مولدا ما أنت إلا زينة، ولكل قوم زينة في موعدي. يا مولدا ما أنت إلا بهجة تولي القلوب محبة المتفرد. شهد الذكي نواله فسعى له سعيا ليدرك فيه صدق المقصد. الإخوة الكرام، شيوخا وأساتذة وطلابا وغيرهم، nimeona kama ni ghafla kusimamishwa, lakini ni kufuata amri, na tunaona kwamba hafla imebeba, kumejaa ulama, kumejaa asatidha. Itakuwa ni kama kushafisha njia ili wakubwa watakaokuja baada yangu waweze kupita kwa namna nzuri. Ndugu zangu Waislamu, sisi tuna Mtume sallallahu alayhi wasallam, bushra lana ummat al-islam inna lana min al-inayati ruknan ghayra munhadimi lamma da'a Allahu da'ina li ta'atihi bi akrami ar-rusuli kunna akrama al-umam. Tuna Mtume sallallahu alayhi wasallam, na mtume huyu Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametukirimu sisi kuwa ni wafuasi wake, na tukimsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam sio kwamba labda tumuinua daraja mtume, twajiinua daraja sisi wenye kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ma in madahtu Muhammadan biqasidati lakin madahtu qasidati bimuhammadi. Sema yule shair kwamba ma in madahtu Muhammadan biqasidati, kasida yangu sikumsifu mtume, lakin madahtu qasidati bi Muhammadi, lakini kasida yangu kwa kumtumikia mtume ndio imepata sifa, imepata daraja. Na sisi sio kwamba labda mtume leo tumemuinua daraja kwa kuwa tuko wengi, tumeinuka sisi daraja. Ndugu zangu Waislamu, mtume huyu ambaye Mola ametukirimu kwa kuwa ni wafuasi wake, amekuja na Qur'an. Qur'ani hii nami tujifunza mengi. Nataka kuishiria kitu kimoja ili tuondoke nacho katika hadhara hii. Katika Qur'ani Mola Subhanahu wa Ta'ala, katika Suratul Namli kuna kisa cha yule namli. Sura ina jina la namli, sitasema tungu, labda Kenya sisimizi, nafikiria saa nyingine tuweza kukosana Kiswahili. Kisa cha huyu mdudu mdogo kabisa yatakiwa kwa zama hizi na dhurufu tunazoishi nazo tupate mazingatio makubwa ndani. Sayyiduna Suleiman ambaye ni mtumi, Mola alimpa daraja hakuipata yoyote, na kuna utumi na kuna ufalme. Sasa nyingine Mola Subhanahu wa Ta'ala utangamanisha mawili haya, utume na ufalme, ukapatikana mahala pamoja, ukawa kwa mtu mmoja.
Masala ulama wameelezea kwa urefu. Sayyiduna Suleiman alimuomba Mola kumwambia, qala rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab fasakharna lahu ar-riha tajri biamrihi rukha'an haythu asab والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. Aya hizi Mola Subhanahu wa Ta'ala auzungumzia ule ufalme mkubwa aliokuwa nao Sayyiduna Suleiman, akaomba na Mola akampa. Sayyiduna Suleiman huyu katika kisa ambacho kwamba Mola amekitaja katika Suratul Namli, hatta idha atau ala wadi namli qalat namlatun ya ayuha an-namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Tupate darasa hapa kwa dakika chache ndugu zangu, na mashekhe watakuja kufafanua zaidi haya na mengine. Sayyidina Suleiman alipotoka na jeshi lake, Qur'ani ilielezea lilikuwa namna gani. Wahushira lisulaimana junuduhu min aljinni walinsi wattairi fahum yuzaun. Angalia ule ukubwa, sio jeshi labda la Mwisraeli au la Mwamerika. Angalia min aljinni walins. Leo ikiwa Mwisraeli ana jeshi kubwa, lakini min alins. Ikiwa Mwamerika labda ana jeshi kubwa, min alins, hakuna min aljinn. Lakini Qur'ani yatuonyesha Sayyidina Suleimani ilikuwa jeshi lake ni namna hii, muthallath min aljinni wal-insi wat-tayri fahum yuzaun. Sayyiduna Suleiman alipofika katika Wadi Namli, wala tusiangalie sana Wadi Namli iko wapi, tuache, lakini kuna sisimizi kwa lugha za Kihuku nafikiri, aliwaambia wendani wake Qur'ani ilivyotuambia, hatta idha atau ala wadi namli qalat namlatun ya ayuha namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Awaambia ndani wake yule tungu sisimizi, ya ayuha namlu udkhulu masakinakum, ingieni katika majumba yenu, wala hakuambia ondokeni barabarani, udkhulu masakinakum, kwani kuna nini? La yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Suleiman asije akawavunja vunja na jeshi lake. Baada ya kutoa habari akamtikia udhur, lau litakuwa hilo la kuvunjwa vunjwa, wa hum la yash'urun, itakuwa wao hawatambui kama nyinyi mko, mtakanyaga, mtavunja vunja, mtakufa, kazi imekwisha. Ndugu zangu, hapa kuna darasa kubwa, na Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani yatuonyesha namna sisi binadamu na ikramu aliyotupa, walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Lakini tuna mafunzo tumeyapata kutoka kwa wanyama, kwa ndege, wanyama walioumbwa hapo, kwamba sengine tuwadharau. Masala ya kuzikana, ni nani asiyojua kama sisi mwalimu aliyotufundisha kuzikana ni kurabu ndani ya Qur'ani katika Suratul Maida, sote tufahamu. Sasa darasa hapa la huyu sisimizi ni ile kuambia wenzake, udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yashurun. Waislamu wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi na wengine, leo iko dharura tuambiane udkhulu masakinakum. Lakini kama yule aliyeambia wale udkhulu masakinakum, sisi tutaambiana udkhulu masajidakum. Ya ayuha almuslimuna udkhulu masajidakum, ya ayuha almuslimuna udkhulu madarisakum, la yahtimannakum amrika wa junuduha wa hum yash'urun. Sio la yash'urun. Ya ayuha almuslimuna udkhulu madarisakum la yahtimannakum Israil wa junuduha wa hum yash'urun. Tusije tukavunjwa vunjwa na wale wenye kutuvunja, kama ni Mwamerika, kama ni Mwisraeli, kama ni nani, sio la yash'urun wa hum yash'urun, kwa sababu ni taktiki imewekwa ya Waislamu Malizwa. Sasa lazima mambo tuangalie, na watu saa zote wapanga, wakitukosa kwa upande huu tuingia kwa upande huu. Kulikuwa na masala na mpaka sasa bado sauti ziko, masala ya ushoga, masala ya msago. Haya ni masala tuiangalie, kwa nini leo kwamba yapigiwa debe sana, na masaili nyingine kadha wa kadha. Leo tuangalie vijana wetu wa Kiislamu wenye kuathirika zaidi na madrugs, vijana wetu wa Kiislamu kuliko wengine. La yahtimannakum Israil wa Amrika wa Britania wa junuduha wa hum la yashurun. Leo Waislamu tumefika mahala pabaya, hatuna mwelekeo, hatujui twenda wapi, hatujui twatoka wapi. Haya mambo tuangalieni sana. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuna la kheri lolote illa wabasharana bih, na hakuna baya lolote illa wahadharana minhu. Kwa hiyo tumsifu Mtume, lakini kisha tuhakikishe kwamba ni gani zuri ambalo Mtume alituwekea tulipige makamama, ni gani baya ambalo Mtume tutahadharisha nalo ili sisi tuwe mbali nalo. Latajidanna ashadda nnasi adawatan lilladhina amanu lyahuda walladhina ashraku. Hizi ni aya za Qur'ani tusoma, walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Sasa mila za Kiyahudi, mila za Kinasara, na watu wana takhtiti ambazo kwamba kila siku watie magoli, tufungwe tu sisi. Tukiingia uwanjani sisi tutatoka tumeshindwa, maghlubin ghair ghalibin. Kwa hiyo Waislamu kumfuata Mtume, haya tunafanya ni mazuri sana, tufundishana mengi katika hadhara kama hizi, lakini tuwe na maulidi, almaulidu almustamir, maulidi ya kuendelea, tusiwe na almaulidu almunqati, maulidi ya kukatika. Ya kukatika ni hapa, lau tutajitahidi, lakini haifiki saa 7 tumeondoka, tumechoka. Ni almaulidu almunqati. Lakini tuwe na almaulidu almustamir, ile saa pia yaondoka hapa umechoka, lakini uondoka na fikira kumfikiria Mtume, utabikishe manhaji ya Mtume, ufuate nyendo za Mtume. Haya ndio maulidi ndani ya majumba yako. Sera za ndani ya majumba ziko namna gani? Leo sisi tunapita mpaka ndani ya majumba, barabarani, simu unayoshika hiyo, iangalie hatari zilizoko. Simu ulionayo mkononi, mwingine baadaye, lakini kuna mswafu mzima tangu inunue hujasoma hata sura moja katika mswafu mzima, lakini vituko vyote viangalia. Haya machache nimezungumza kufuata amri ndugu yangu Sheikh Muharram Mziwanda. Kama nimepata falillahi alhamd, kama yana makosa naona mashekhe wamejaa hapa, ulama kulia kushoto, watarekebisha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Sheikh.
Natakiwa isomwe ni mwenendo na tabia yake, kama mwenyewe alivyosema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika si vinginevyo nimepelekwa ili nitimize tabia zilizo nzuri. Na katika tabia nzuri alizokuwa nazo Mtume sallallahu alayhi wasallam akizieleza sahaba Anas bin Malik yasema, kana la yakadu yuqabilu ahadan fi wajhihi bishay'in yakrahuhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hakurubii kukabiliana na yoyote usoni mwake kwa kitu anachokichukia. Miongoni mwa tabia nzuri kabisa zilizokuja nazo Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kujitahidi kutomkwaza mtu, ni kujitahidi kutomuudhi mtu. Tena asema la yuqabilu ahadan, na kuna riwaya nyingine asema qalla an yuqabila rajulan. Ametumia ahadan, ametumia rajulan kwa tankiri, manake awe Muislamu asiwe Muislamu, awe mkubwa awe mdogo, awe mtukufu awe duni, awe na uwezo wa kukuadhibu awe hana, uwe wamuogopa humuogopi. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam tukimsoma, cha kwanza kabisa kujifundisha ni tabia, na miongoni mwa tabia hizo ni kutopeleka maudhi kwa watu wengine, ni kutoa kwanza watu wengine.
Ni kuwachunga watu, kuwafanyia mazuri watu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wanaosikia maneno, kutenda anatakiwa kutendwa na kuacha anatakiwa kuachwa. Walkamalu lillahi billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.